Tunaendelea na swali la Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na litaulizwa na Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wanawake wa Tanzania wakiwemo pia wanawake wa Kongwa, naomba swali langu namba 337 sasa lipatiwe majibu.
Ni kweli kabisa vifo vya kina mama ni ishu kubwa. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Stella.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tafiti zilizofanywa na Taasisi ya Takwimu ya Taifa ya mwaka 2015 zinaonyesha vifo vitokanavyo na uzazi ni 556 kwa kila vizazi hai 100,000. Hii ni sawa na vifo 32 kwa mwezi. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mikakati mbalimbali ya kupunguza vifo hivi ikiwa ni pamoja na moja, kuboresha vituo vya afya kwa ajili ya kutoa huduma muhimu za dharura kwa matatizo yatokanayo na uzazi na watoto wachanga, pia kuendelea kuvipatia vituo vya kutolea huduma za afya vifaa tiba na vitendea kazi kwa ajili ya kuimarisha utoaji wa huduma za uzazi za afya ya uzazi. Pili, kutoa mafunzo mbalimbali ya huduma muhimu za dharura kwa matatizo yatokanayo na uzazi na watoto wachanga kwa watoa huduma za afya ili waweze kutoa huduma zenye viwango kwa jamii. Aidha, mafunzo haya pia hutolewa kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii kama njia ya kushirikisha jamii ili waweze kusaidia katika kupunguza vifo hivyo. Tatu, kuhakikisha upatikanaji wa dawa muhimu kwa ajili ya uzazi salama ikiwemo dawa ya oxytocin kwa ajili ya kuzuia mama mjamzito kutokwa na damu nyingi wakati na baada ya kujifungua na dawa ya magnesium sulfate kwa ajili ya kuzuia kifafa cha mimba. Nne, kuimarisha huduma za rufaa kwa kusambaza magari ya kubebea wagonjwa. Aidha, mwishoni mwa mwaka 2016 magari 67 yalitolewa kwa halmashauri mbalimbali ili kusaidia kuimarisha huduma hizi. Tano, wizara ilitoa mafunzo elekezi nchi nzima kwa watoa huduma wa afya ngazi za mikoa na halmashauri kuhusu upitiaji na utoaji wa taarifa za vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga ili kutambua tatizo lililotokea na kuweka mikakati ya kuzuia vifo hivyo visitokee tena. Sita, kushirikisha jamii kutambua kuwa inao wajibu wa kutengeneza mikakati, kanuni zitakazowawezesha kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga katika jamii husika.
Mheshimiwa Amina Makilagi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nipongeze serikali kwa kazi nzuri inayoifanya ya kuhakikisha inaboresha huduma za afya kwa ajili ya kupunguza vifo vya wanawake wanaojifungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi, nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. La kwanza, moja ya sababu inayofanya wanawake wengi wanafariki kwa kujifungua ni kutokana na kutokwa nyingi damu wakati wakijifungua. Lakini lipo tatizo kubwa sana la ile benki ya damu katika hospitali za mikoa. Kwa mfano, kanda ya Ziwa, mikoa yote sita tunategemea Bugando. Damu inatolewa Serengeti, damu inatolewa Bunda, damu inatolewa Simiyu, damu inatolewa Geita, damu inatolewa Kagera, damu inatolewa Shinyanga, damu inatolewa mpaka Tabora, mpaka Kigoma, lakini inatakiwa iletwe Bugando kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Lakini wakati huo huo, damu ikishatolewa kwenye mwili wa mwanadamu inatakiwa ikae siku 30 baadaye na expire. Kwa hiyo unakuta kutokana na tatizo na ule msongamano ulioko Bugando, damu inachelewa kurudi kule kwenye vituo vya afya na kwenye hospitali za mkoa na kwenye hospitali za wilaya. Ningependa kujua sasa serikali ina mkakati gani wa kujenga vituo vya benki ya damu katika hospitali za rufaa zote nchini na pamoja na hospitali za wilaya na ikiwezekana hata vituo vya afya. Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, moja ya sababu ya wanawake wanaofariki kwa kujifungua ni pamoja na kutoa mimba au kutoka mimba. Siku hizi humu mtaani kuna kwenye maduka humu ya pharmacy kuna dawa zinaitwa misoprostol. Madaktari mtanisaidia kuijua vizuri maana mimi sio daktari. Vijana wa kike hasa wanawake vijana na wanawake huko mtaani wanafundishana Siku hizi ndo wanazotolea mimba, na hasa zile mimba ambazo hazikutarajiwa. Ningependa kujua serikali ina mkakati gani wa kudhibiti hali hiyo, kwa sababu wanapokunywa zile dawa mimba inatoka, lakini wakati mwingine kile kiumbe kinabaki ndani kinasababisha maambukizi. Ningependa kujua serikali ina mkakati gani wa kudhibiti hali hiyo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Madini, ulitaka kusema kitu? Mheshimiwa Viwanda na Biashara, subiri kidogo. Mheshimiwa Nyongo, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu kwa niaba ya Waziri wa Afya, naomba nimjibu Mheshimiwa mama yangu
Amina Makilagi.
Amina Makilagi kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, ni kwamba kweli wakina mama wanapojifungua wakati mwingine damu nyingi hutoka wakati wa kujifungua na kuweza kupoteza maisha yao. Ushauri wangu tu ni kwamba Mheshimiwa Spika, ni kwamba wakina mama wafuate masharti wanapokwenda kwenye kliniki wakati wa ujauzito. Kuna elimu wanapewa wakati huo. Lakini vile vile wakati wa kujifungua na hasa mimba ya kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kina mama ni vizuri wakajifungua kwenye vituo vya afya. Wakati mwingine wanapokuwa wanajifungua nje ya vituo vya afya au hospitalini, hasa mimba katika ule ujauzito wa kwanza, inakuwa ni hatari sana, kwa sababu huwa wanafanyiwa kitu kinaitwa episiotomy, ambayo ni kuongeza njia wakati wa kujifungua. Sasa ile inafanya damu zinatoka nyingi, usipolipea vizuri kwa wakati, mama huyu anaweza akapoteza maisha yake. Lakini swala la kuwa na blood bank, Mheshimiwa Spika, ni kwamba huu ni mkakati ambao kila hospitali inatakiwa iwe na blood bank, hata kama ni kiasi kidogo, wanahifadhi damu kwa ajili ya matumizi pale inapotokea kuna dharura, basi waweze kumpa mgonjwa waweze kuokoa maisha yao. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la hizi dawa ambazo ni misoprostol, hizi dawa huwa zinatumika katika kuondoa au kutoa mimba. Dawa hizi huwa zinatakiwa zitolewe chini ya usimamizi wa daktari. Yaani daktari ndio anayetakiwa aandike dawa hiyo na kuweza mgonjwa huyu anapokwenda pharmacy basi aende na cheti cha kuweza kupewa dawa hiyo. Na hizi dawa huwa zina matumizi mengine. Ni kweli kuna dawa hizo zimeanza kuzunguka, ziko kwenye mafamasi, na dawa hizi ni za kazi maalum kwa kuzuia damu zisitoke, lakini wanazitumia vibaya kwa sababu side effect ya hiyo dawa ni kuweza kutoa mimba. Kwa hiyo tunawashauri watu wote wenye pharmacy wasitoe dawa hizi bila prescription. Lazima dawa hii daktari aadhibitishe, aandike cheti, ampeleke kwenye pharmacy na mgonjwa huyu aweze kupewa dawa hiyo. Kwa maana yake tunafahamu kabisa madaktari wanapotoa dawa hizi wanazitoa kwa sababu maalum. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana. Tunashukuru sana kwa majibu mazuri Dr. Harun Nyongo. Sasa Mheshimiwa Ali Kesi, vifo vya kina mama.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, vifo vingine vya kina mama vinatokana na kina mama wenyewe. Juzi tu Kirando katika jimbo langu la Nkasi Kaskazini, mama umoja tena zao lake la 8 kachelewa mwenyewe makusudi. Kirando kuna kituo kizuri sana cha afya Mheshimiwa Spika, kikubwa na kizuri, kafanya na operation kizuri sana. Kajifanyia operation mwenyewe kwa kutumia nyembe na akatoa mtoto. Hivi sasa yuko hospitali katika kituo cha afya cha Kirando, hali yake sio nzuri, ila hali ya mtoto ni nzuri. Vifo vyenyewe vinasababishwa na kina mama wenyewe kuchelewa kwenda kwenye vituo vya afya.
Swali lake ni kwamba katika mazingira kama hayo serikali inasema nini? Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Haruni Nyongo, endelea na majibu.
Na asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba nijibu hoja ya Mheshimiwa Kesi kama ifuatavyo. Ni kweli kama nilivyozungumza katika majibu ya nyongeza, ni kwamba wakina mama wote nchini, unapokuwa mjamzito, pale anapojitambua tu kwamba sasa hivi amekuwa mjamzito, ni vema ukaenda kliniki kwa ajili ya kupewa. Kwanza unaenda kupimwa, wanaangalia development ya mtoto, lakini vile vile wanaangalia afya yako wewe mama kama inakwenda vizuri, na kama kuna tatizo watakwambia na nini ufanye. Lakini vile vile ni kwamba kwa kipindi hicho wanakupa elimu ya uzazi salama. Kwa hiyo ni vizuri wakina mama wote wakati wa kujifungua, hili swala wasichukulie kama zamani. Kulikuwa kuna ma traditional healers wale wakina mama wale wanaitwa wale wakunga wa jadi, wasiende tena kule. Na wengine pengine alivyosema Mheshimiwa Kesi, huyu mama ana zao nyingi, kwa hiyo ameshakuwa na experience, anaona kwamba kuzaa ni kitu rahisi, lakini kumbe kila kizazi ni special.
Ni vizuri ukaenda kwenye kituo cha afya, ukaenda ukapewa huduma na manesi ambao ni professional. Asante sana Mheshimiwa.
Kuna wengine kwa kweli wanafanya makusudi. Maana wewe mama umezeeka, unabeba mimba ya nini? Dr. Sware.
Nashukuru kwa nafasi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa vifo vingi vya wamama wakati wa kujifungua hutokana na kukosa huduma na ufuatiliaji katika hatua mbalimbali za ujauzito, sasa basi serikali haioni ni wakati muafaka sasa kurasimisha hawa community health workers au waja watoa huduma katika jamii mambo ya afya, ili waweze kupewa mori, kuelimishwa na ili kuwezesha wanajamii hususan kina mama wajawazito ili kupunguza vifo vya wamama wajawazito?
Tunaendelea. Mheshimiwa Haruni, malizia.
Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba nijibu swali la Mheshimiwa Dr. Semesi kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika ni kwamba community health workers wanapewa elimu pana. Tumeanza kwenye masuala ya ukimwi, lakini vile vile kwenye masuala ya afya ya uzazi, afya ya lishe kwa watoto. Hii elimu inatolewa kwa community health workers ili waweze kutoa elimu kwa wananchi, watoe elimu kwa wanavijiji. Lakini vile vile ni kwamba sasa hivi mkakati mkubwa ambao tunafanya katika wizara hii ya afya ni kuhakikisha kwamba hata wale ambao ni waganga wa jadi na wenyewe wanapewa elimu, waelezwe vihatarishi, wapewe elimu kuweza kutambua hali ya hatari ambayo inaweza kusababisha mtu kupata kifo kutokana na uzembe fulani, kwa mfano upungukiwa na damu, masuala haya ya ujauzito. Wanapewa ile elimu ambayo ni hatarishi kujua kabisa kwamba katika hali kama hii mgonjwa huyu anatakiwa apewe huduma fulani, lakini hali fulani ikizidi, basi mgonjwa huyu apelekwe hospitali aweze kupata huduma zaidi.
Nakushukuru sana.